Chama cha wafanyakazi wa reli Tanzania TRAWU kimeeleza kutoridhishwa na muundo mpya wa watumishi kufuatia uundaji wake wa kushiriki chama cha wafanyakazi pamoja na kubaini mapungufu kadhaa ikiwemo uwiano wa wafanyakazi, huku ikiacha zaidi ya asilimia 80 ya wafanyakazi katika hali ya sintofahamu juu ya hatima yao ya mara baada ya kustaafu. Akitoa tamko la chama hicho mara baada ya kumaliza kikao maalum cha kamati kuu, kaimu mwenyekiti wa chama hicho Xavier Marko amesema kuwa hatua hiyo imekuja kufuatia mchakato wa uundaji wa muundo wa kutoshiriki chama cha wafanyakazi na kubaini kuwepo kwa mapungufu katika baadhi ya vipengele.
Scheme of service imekuja, lakini kwa wafanyakazi badala ya kuwa furaha na shangwe kwa sababu ya muundo mpya wa utumishi, sasa imekuwa janga. Wafanyakazi zaidi ya asilimia 80 wanalalamika, wengine hawajui mara baada ya kustaafu itakuwaje, lakini wale ambao waliopo kwa wapya itakuwaje. Imewabagua sana wafanyakazi. Kwa hiyo ni vizuri ili iwekwe vizuri taratibu za kujadili scheme of service zipite kwenye vikao vya halali. CJIC ni kikao ambacho ndicho kinaweza kujadili mambo hayo ya muundo wa utumishi, mambo hayo ya mambo ya mikataba ya bora kazi inapita kwenye CJIC. Lakini mpaka tunapofikia hatua hii imepelekwa serikalini, lakini mpaka leo chama cha wafanyakazi kwa maana ya wafanyakazi hakijashirikishwa.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati kuu pamoja na kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Magufuli katika kuimarisha shirika la reli Tanzania, wameiomba serikali kuchukua jitihada ya ziada katika kuimarisha shirika hilo kwa kuongeza injini 20 ili kusaidia shirika hilo kujiendesha kifaida zaidi na kulinda ajira za wafanyakazi.
Chama cha wafanyakazi kazi yake ni kutetea na kulinda ajira. Ajira ya wafanyakazi wa TAZARA inaweza ikapotea kwa sababu hawana vitendea kazi. Locomotive walizonazo ni 10 tu.
Tunaomba serikali iwekeze mtaji ndani ya TAZARA, ikiwezekana tupatiwe injini zisizopungua 30 ili tuweze kuweza kujiendesha vizuri. Sasa hivi tuna injini 10 tu ambazo nazo sio reliable.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, jina langu naitwa William George na hii ni MSJ TV.